Mimi naitwa ndugu Abbas Chitete, katibu mkuu wa Baraza la Makumbusho ya Majimaji. Huyu jemedari huyo alikuwa mpiganaji na kweli alinyongwa baada ya siku ile ya tatu baada ya kuzikwa wenzake.
Tunasimulia. Ehe.
Lakini Wajerumani waliamua kuchukua kichwa chake au fuu lile kwenda nalo kule Ujerumani kuonyesha kwamba alikuwa anatusumbua kule katika mambo yetu ni huyu hapa. Kwa hiyo huyu tunataka tumuhifadhi huyu, ibakie historia kwamba tulipoenda kule kudai mambo moja mbili tatu, huyu ndo alikuwa. Unaona? Na ushahidi ni kwamba ile kaburi ile wakati wanamzikia walitoa kichwa shahidi huu.
Wali
Mhm.
Kwa Waislamu ukitenganisha hivi
nani wakati kata kichwa.
Mhm.
ni kuonyesha huna kichwa. Na ni kweli ile
Ndio asia ndio
Kwa hiyo kweli kichwa hakipo.
kichwa hapa hamna, maana hapa hamna kichwa kuonyesha hivi.
asia hamna kitu.
Kiwiliwili kinaishi hapa, huko hamna kichwa.
Mm?
Kwa hiyo tulipokuwa tunafuatia kupitia Dr. Lawrence Gama ambaye ni mwanzilishi wa makumbusho haya, amewasiliana na Ujerumani, amefanya jitihada zote, lakini jibu lilikuwa nampa kwamba hatuwezi kupata fuu la huyu, yameunganika na mafuu ya wale majemedari wa Kiafrika ambao Wajerumani walichukua wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Jumba lile lilipigwa baruti Ujerumani.
Nchi gani hiyo?
Tena anataja kabisa, sio Berlin, kuna mji fulani anautaja. Kwa hiyo pale ndani ukienda hata kesho utapata masanduku yale yenye majivu ya majemedari wa Kiafrika pamoja na Songea.
Kwa hiyo inabidi wapime DNA.
Inabidi wapime DNA.
Ehe, ndio kitu kilichobakia sasa.
Ndio hatua iliyobakia ili kuhakiki kwamba kweli na yeye alikuwa mle ndani au vipi.
Kilichobakia. Wali
Lakini ukienda pale ukiangalia mafua ambaye mengine waliokotwa tu ufananishi na huyu kwa sababu yeye alikuwa na kichwa kikubwa na macho makubwa. Kwa hiyo ndio historia ya huyu mheshimiwa. Msimamo wetu kama baraza, tumeshaendelea kuwasiliana na mkuu wa mkoa mwenyewe na ametuahidi kwamba ubalozi wa Ujerumani, mkuu wa mkoa anasema wanategemea kumwita balozi wa Ujerumani aje hapa katika kuendelea kuboresha makumbusho haya, aje atuzungumzie sisi tunakipataje kile kichwa, kama ni jivu au kichwa tukipate, lakini pia tuwadai fidia kwa kuua ndugu zetu bila sababu.
Balozi wa nani?
Songea TV